Wa Ndaro na LEORNADO hapa Mlimani City, tuko na mama yetu hapa, Mama Wigi amekuja hapa kuangalia kile ambacho watoto wake atakifanya leo. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Unaendeleaje?
Niko vizuri.
Naona maiki ziko nyingi sana hadi unaziogopa.
Nakwambia hadi
Wanao wana hamu ya kusikia neno lako katika usiku huu.
Ndio.
Watoto wako wako hapa wanakuja kushow love kwa watu, lakini pia kuwachekesha.
Ndio. Sawa sawa.
Umeipokeaje hii competition ya watoto wako wawili Ndaro na LEORNADO?
Mimi nimeipokea kwamba nimekuza. Unajua ukilea watoto ukaona hata jamii inaanza kuwatambua kwamba sasa ni wakubwa, wakatambua wanachokifanya, we mzazi unajisifia. Mimi nimefurahi tu, naona kwamba sasa wanangu wamekuwa.
Kama mama, leo ni watoto wako wawili, wewe mwenyewe wote wapo kwenye kinyang'anyiro cha fedha fulani. Kuna namna mama una wish kwamba mwanangu fulani akifanikiwa kuchukua nitafurahi zaidi?
Hapana, mimi ni mzazi, wote ni wa kwangu. Unasikia? Mimi atakayepata kikubwa ni wa kwangu, atakayepata kidogo ni wa kwangu. Alafu mimi sasa sijui, sioni kama kuna aliye zaidi ya mwenzie. Ila leo watu wataamua wao wenyewe kwamba fulani ndio zaidi ya mwenzake. Lakini mimi kama mama mimi naona wote wako sawa.
Sawa sawa. Kama mama ambaye unachekesha na watoto wako, moja ya mambo makubwa sana mitandaoni ni kati ya LEORNADO na Ndaro, nani anaongea sana Kiingereza?
Ndio.
Wewe ambaye unafanya kazi nao, kwa kweli sikio lako limewahi kumsikia nani akizungumza vizuri Kiingereza?
Wote wanajua Kiingereza, ujue Ndaro pia ni mwalimu. Ni mwalimu aliyesoma tu kabisa. Sema tu katika mizaha yake yeye amemwachia mwenzake aongee Kiingereza, yeye aongee Kiswahili tu. Kiswahili na Kiha anachanganya yule.
Unadhani okay, tuendelee mama.
Kwa hiyo mimi nasema wote ni wasomi tu wale, mmoja engineer, mmoja mwalimu. Kwa hiyo Kiingereza anakijua tu.
Sababu gani imefanya kina mama kama wewe kuwa adimu kwenye tasnia ya comedy hapa nchini?
Uoga. Wanaogopa kufa kwenye stage. Kwa sababu stand up comedy sio ya kitoto, ni kausha damu. Sasa mtu anasema wasipocheka tu. Sasa mimi wasipocheka wacheke na picha nao tu.
Kwenye competition hii hapa unahisi wazingatie kitu gani hasa wana wawili?
Wazingatia wao wenyewe kulinda heshima yao, kulinda upendo wao. Unajua comedian tuna upendo sana kuliko wasanii wengine wote. Kwa hiyo nao wajue hii ni biashara, hii ni competition, sio ugomvi. Kwa hiyo hata katika kusema panchi zao zisiwe za kiugomvi, za kiuchonganishi, kufurahisha watu wa mitandaoni. Wao wachekeshe tu, wafanye kazi yao kama wachekeshaji, wapate chao, basi na watu wapate burudani.
Tumeona hii competition imeandaliwa na Baba Levo na pia tumeona mwanao Coy Mzungu ambaye kama aliwachukua wale kama walezi wake kipindi kile cha Cheka Tu na kuwaweka katika nafasi nzuri mpaka leo hii. Unafikiri labda hakuna ile minong'ono kati ya Baba Levo pamoja na Coy Mzungu?
Hapana, Baba Levo mimi nafikiri anampenda Coy Mzungu kama mdogo wake, na Baba Levo hichi kitu alichokianzisha ni Media 7 Media, nafikiri ni platform ya vijana wote. Ndio maana umeona hata watu baki, watu kuja, watu kati, Cheka Tu wote wamewachukua. Amewaweka pamoja. Ina maana yeye hajatenga kwamba anachukua platform fulani tu. Kwa hiyo mimi hakuna tatizo lolote yani kati ya Baba Levo na Cheka Tu.
Okay, uliza.
Kwenye video za YouTube tumekuwa tukikuona mara nyingi sana na Mboneke. Umekuwa mkifanya kazi nzuri sana, hongera kwa hilo kwanza. Lakini hatujawahi kumuona stejini, ni kwamba hujawahi kumshawishi kwamba one day anaweza kasimama stejini akafanya vizuri?
Asante sana. Kama unatufuatilia aliwahi kunisindikiza tena hapa hapa Mlimani City.
Yeah, alikusindikiza, yes. Alikusindikiza.
Lakini na yeye anajiandaa kufanya stand up comedy.
Okay, so tumtegemee siku yoyote.
Siku yoyote. Tena ataandaa show kubwa tu kabisa, watu wote mtamuona.
Okay.
Okay, asante sana kwa muda wako.
Haya.
Mama, moja ya vitu ambavyo nimependa sana usiku ni namna ulivyovaa. Hongera sana.
Nimependeza kama binti
Umependeza sana.
Umevaa kama mama wa Kiafrika.
maarufu fulani hivi.
Na jana nakumbuka ulikiri kwamba kuna vijana wanakusumbua mama.
Basi gani?
Kiasi hela. Mimi ni bilionea bwana. Kuvaa vitu vya hela nyingi.
Asante mama.
Haya.
Comedy kuna kitu ambacho inakileta, yani kuna mapinduzi inaleta comedy. Mimi mwenyewe naona yani kwa sasa hivi kuna comedian kabisa, unaona unamuogopa, yani ukikutana naye unajua huyu ana hela, sijui umeshaelewa. Tofauti na zamani, comedy za zamani ilikuwa ukimuona comedian lazima awe amevaa nguo chafu, lazima awe tu amefanya chochote tu cha kuchekesha. Lakini kama mimi hapa mnanioji na ni mchekeshaji, nimejitahidi, t-shirt langu 20,000 sio haba, chini nimekula 85,000, ni kuchekesha huko.
Umefanana na Diamond.
Na nimefanana na Diamond wa 2010. Kwa hiyo sio kwamba hizi comedy inaweza ikaushusha mziki. Wewe ukiangalia hata wasanii wa mziki na comedy, wa mziki wameenda mbali sana. Ukimwangalia kama Diamond, hamna mtu anaweza akampata. Yaani mfano nani, tuseme ni mchekeshaji gani unahisi yeye ana hela hapo?
Koi atachekesha kiasi gani ili amfikie Diamond. Kwa hiyo ukiangalia mziki umezidi, na hata hii show ya leo unaweza kukuta mkono wote mkubwa kati ya Diamond.
Okay.
Kwa hiyo tuseme tu comedy imewafanya hata wanamziki wenyewe waseme kuna kitu inabidi tufanye. Kwa sababu kama leo hii wanamziki wapo, lakini sio kwamba ni show yao, wamekuja kuperform kwenye show ya nini? Ya comedy, kitu ambacho nyuma kilikuwa hakipo. Zamani kumuona comedian amezungukwa na mic kama hizi sio kitu cha kawaida, ila sasa hivi ni kawaida, na sidhani kwamba hizi mic tu mnaweka na nyie mnapata ajira vile vile, mnapata vipato. Kwa hiyo mimi nasema kwamba comedy haitaangusha mziki, ila comedy itatengeneza misingi ya ajira kwa vijana kama mziki. Yaani ukimuona mchekeshaji utaona ni kama unamuona mwanamuziki. Yeah.
Kwa hela ambayo imewekwa ili hawa wawili washindane, Leonard na Ndaro, unahisi imefikia thamani ya kazi kubwa ambao wanaifanya kwenye nchi yetu hii?
Amna, ni sehemu ya motisha tu, kwa sababu milioni 10 sio malipo ya mchekeshaji. Yaani mimi mwenyewe hapa nilipofikia, ukinipa milioni 10 bado huwezi, kwa sababu nimeacha vitu vingi sana ambavyo labda sasa hivi ningekuwa nimenunua hata kiwanja, nilikuwa hata na pikipiki sasa hivi, lakini kutokana niliriski maisha yangu kwenye comedy, ndio maana unaona sasa hivi bado sina hivyo vitu. Kwa hiyo kama ni milioni 10 wanaishindania, ni sehemu tu ya motisha. Kama mtu kama Leonardo ana vitu vya kumpa zaidi ya milioni 10. Ndaro ana matangazo, ana kama siku juzi alikuwa Dubai.
Yeah.
Huwezi kwenda Dubai afu ukashindwa kupewa hela. Ina maana milioni 10 hiyo ni sehemu tu ya motisha, sio kwamba eti itasaidia wao kukuza. Kuna watu kama kina Kiredio wamefanya show zao wenyewe, yaani show yake mwenyewe, ana viingilio vyote anachukua yeye.
Yeah, man.
Kwa hiyo ina maana wao walishapata hela zaidi ya milioni 10. Kwa hiyo sasa hivi Ndaro na Leonardo kuwashindanisha milioni 10 sio kigezo cha wao yani kusema kwamba ndio hela ya kubreak maisha, ila ni sehemu tu ya motisha, ili hadi sisi comedian wengine tukipata nafasi, labda leo nikiambiwa mimi nina battle labda na Ndaro, au kesho nikiambiwa na battle labda na mimi na Leonardo, na mimi najivunia kwamba na mimi nikishinda nitachukua milioni 10, lakini kwa sababu kitu ambacho huna ukipewa, hata sasa hivi nikikupa 10,000 kama huna ni hela kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo kama ni milioni 10 mimi naona ni hela kubwa sana.
Bado haijafikia. Kwenye kumalizia malizia, wewe uko pande gani sasa kati ya Leonard na Ndaro?
Haijafikia bado.
Nani atafanya vizuri kuliko mwenzie?
Nitakuwa mnafiki kwa sababu Leonardo, Ndaro tunafanya kazi ofisi moja. Sasa nikiwa mnafiki nikisema Leonardo ashinde au Ndaro ni unafiki. Ila nachoamini kwenye stand up comedy msichokijua, kuna ile kitu wanaita siku nzuri kazini.
Nzuri, yes.
Yaani unaweza ukashangaa wanachekesha wengine ambao hata hawako kwenye mashindano. Sasa kama Leonardo atakuwa na siku nzuri, sawa, mimi nitapiga makofi. Kama Ndaro atashinda, sawa, sababu wote ni wanangu na wote nitawaomba picha. Yaani atakayeshinda yoyote nitamuomba picha.
Okay. Asante sana kwa muda wako.
Asante, nashukuruni sana nyie.
Asante.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Poa.